Akizungumza na kituo hiki, mratibu wa afya ya akili katika hospitali ya mkoa wa Mbeya, Bi Debora Dikoko, amesema kuwa moja ya changamoto kubwa ni jamii kutochukua kwa uzito dalili za awali za mtu mwenye msongo wa mawazo au dalili za kutaka kujiua.
Ni sababu kwanza za kimazingira, sababu ya kisaikolojia au sababu ya jinsi na sababu za kibaiolojia. Hizi ndo zinapelekea mtu kutaka kujitoa uhai au kujiua. Kufika kwenye kituo cha kutolea huduma ya afya ambapo itaelimishwa, itapewa vitu mbalimbali ili watu wasiweze kujiua. Lakini ya pili ni kuendelea kupata elimu ya afya. Lakini ya tatu, jamii inatakiwa pia ipate matibabu stahiki ili tuweze kuiwezesha jamii isiweze kujiua au watu wasiweze kujiua. Sisi kwanza tunaendelea kutoa elimu ya afya, lakini pili, wito wangu mkubwa kabisa kwa jamii ni kuendelea kufika katika vituo vya kutolea huduma za afya ambapo watafika kitengo cha afya ya akili, wataelimishwa kama jamii itatakiwa, kama huyo mtu akija, kama atatakiwa apewe dawa, atapewa dawa na atapewa elimu kadha wa kadha kulingana na changamoto ya afya ya akili, ili jamii iweze kuelimika, basi mwisho wa siku itaacha kujiua.
Afisa habari na uhusiano wa hospitali ya mkoa wa Mbeya, Smiley Sepo, amesema mitandao ya kijamii imekuwa na mchango chanya na hasi katika suala la afya ya akili, akifafanua kuwa baadhi ya vijana hujikuta wakipata msongo wa mawazo kutokana na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, hali inayoweza kuchochea mawazo ya kujiua.
Takwimu za Umoja wa Mataifa zinasema kundi linaloathirika na masuala ya kujaribu au kujiua ni watu kati ya miaka 15 mpaka 29, na ni kundi ambalo linaushambulia mtandao wa kijamii. Na zipo mahusiano ya chanya na mahusiano hasi. Mahusiano chanya ni kwamba mitandao ya kijamii imekuwa sehemu kubwa ya kutoa habari na elimu mbalimbali. Kuna changamoto inakuwepo kwa vijana hasa pale ambapo matumizi ya mitandao ya kijamii yanapoonekana kama kwa pressurize ya kwamba wamechelewa kwenye swala la mafanikio. Wanapoona watu ambao wanatengeneza content, wanaweza zisiwe na uhalisia kwamba ndo maisha yao, lakini kuna graphics designer, watu wanatengeneza poster, yuko sehemu fulani anatengeneza event. Kwa kuna kijana anakuwa amemaliza chuo, anaanza kuona wengine kama vile wameenda. Sasa ile kuna namna inampelekea kwamba aone kama yeye ni mtu ambaye hayuko serious na maisha, kama vile ameachwa. Sasa hichi kitu kinampelekea msongo wa mawazo.
Shirika la Afya Duniani WHO linaeleza kuwa takribani watu milioni 700 hujiua kila mwaka duniani kote, hali inayoonyesha uhitaji wa juhudi za pamoja katika kutunza afya ya akili na kuimarisha msaada wa kijamii. Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.